Hajawahi kuniacha. Sasa nikawa nawaza, sasa maisha haya, sina chumba, sina chochote, na kazi yangu ndo hii, ninamtegemea Mungu. Nikabeba nguo zangu kwenye kibegi, nikaenda 88 stendi kuu ile. Nikawa nahubiri pale, nakuja nalala pale. Nahubiri sasa, stendi hiyo ikawa ndo makao makuu. Nikasema amelaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Nikimtegemea mchungaji sitafika mbali. Inabidi nivae silaha kama alivyosema nivae silaha. Sasa ili aone kwamba huyu mtoto kweli amekuwa, ninaivaa silaha. Kaweka begi langu hapa. Nikapanda daladala, nikaja nahubiri walio wa Mungu. Hata nilikuwa hata muda mwingine siombi sadaka, naona mtu anataka kushuka. Mtumishi wa Mungu ubarikiwe, mtumishi wa Mungu asante, mtumishi hivyo hivyo mimi naitikia huku nahubiri. Kwa hiyo Mungu akawa ananisafirisha yeye mwenyewe. Nikafika pale Sabasaba 88 pale nikaweka mzigo wangu. Sasa nikawa navizia pale. Sasa kuna watu ambao wako kuzimu. Akiona una Biblia nakwambia yani utaharibu vitu vyetu. Gari hili marufuku kuingia. Abiria wanasema acha tuombee jamani. Analeta neno la Mungu, kwa nini wanauza sigara mwazuii? Mwacheni aingie jamani, mtu wa Mungu mwacheni. Hapana, wengine wanapetea, wengine wanasema hapana. Nikabahatika nikaingia gari moja. Aliniita akaniambia hivi, wewe umekosea, mimi unataka kunikosesha kazi. Ujue umeharibu vitu vyetu. Umeharibu kabisa, mimi nitafanya. Mpaka yule kaka alikuwa analia, mimi nitafanya nini? Mimi na
Dereva huyo ama nani? Abiria, dereva.
dereva na conductor anasema mimi nitafanya nini?
Dereva.
Maana tumeharibu vitu, bosi akisikia leo tunafukuzwa kazi. Akaanza kulia, nikamwambia, nikaomba msamaha, nisamee, msamee sana, msamee. Kama neno hili nililoleta ni baya, mnisamee. Hapana, hapana, hapana. Kana nifukuza. Kwa hiyo nikawa navizia hao abiria wanaoingia ndani. Nawaambia wengine hawajaokoka, habari za saizi salama. Samahani, bila samahani. Mimi na ujumbe, ujumbe gani? Maana mwingine anashtuka. Anajua kwamba umeleta ujumbe, yawezekana nini? Ni dawa unauza. Nikamwambia mimi na habari njema. Habari gani? Mwingine anakuambia ya corona. Nikasema sio ya corona. Nimeleta habari za Yesu Kristo Mnazareti. Hapana, toka, toka, toka hapa wewe. Fai. Kawa ninavutwa, maana nilikuwa nakutana na Waislamu kule shikwa, yani huko, yani vita vipo.
Yaani umewahi kukabwa kabisa?
Kukabwa hivi, akanishika hivi, akanisukuma hivi, akanitoa tena, akanirusha huko, akanitoa tena tena. Yule alikuwa Muislamu, huyu ana mavaa hivi kininja. Akanivuta tena, alikuwa ni mwanamke. Akasema hapana, unatuombea ili weje. Akanitoa, akanivuta, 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 akanirusha huko. Sema asante Yesu. Kumbe wakati ananirusha, wamo wa Kristo mle wanaona. Wakanyenyuka. Maana yako maandiko anasema mimi nitainua watu ili waweze kujibu sasa. Sema haiwezekani, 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 kawa haiwezekani. Kawaambia hapana. Nyamazeni, kwani mmetukanwa nyinyi? Mmepigwa nyinyi? Tusikilize neno. Nikahubiri, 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 nikamaliza. Nikaomba. Ashukuriwe Mungu, akakamata hata Waislamu wengine, kumbe wanatofautiana. Wako wale wanaojua kweli, wasiojiremba, yani wasiotumia manini makorokoro. Yani wale wako. Sasa wakaja na wenyewe wakatoa sadaka mahali pale. Wakamwacha huyu ambaye alikuwa ananipiga mimi. Wakawa wanamwambia hivi, wewe ni Muislamu gani? Hata huna ufahamu neno la Mungu, unamtukana mtu, unampiga, unampigia nini? Kwani kama hutaki kusikiliza si unatoka? Unatoka, unapisha watu. Kwani amekulazimisha? Mbona watu humo wanapita na masigara, wengine wananuka pombe, wengine wananuka hiki, wengine wana mibangi, wengine wana mirungi. Mbona huwatukani? Utakatifu wako, hao ni Waislamu sasa wanatukanana wao. Wewe utakatifu wako hautakupeleka popote. Utakatifu kila mahali. Mimi sawa nikafanya injili yangu nikamaliza, nikakaa pale kama mwezi mzima niko nane nane pale.
Stendi pale.
Nalala.
Unalala pale pale.
Nakuja mpaka stendi nyingine ndogo hii inaitwa Ndugai. Nahubiri pale, jioni tena naenda nalala pale. Sasa chakula cha mle ni bei. Kula chakula 2000. Kwenda chooni, maana huwezi ukaacha kupiga mswaki kuoga. Hela. Sasa nikamwambia Mungu, Unilishe wewe. Sasa ikafika mahali nakula mlo mmoja tu mpaka kesho, kama ni saa 2 mpaka saa 2 naenda nakula hivyo hivyo. Lakini nikasikia kuugua rohoni, roho yangu ikawa inalia. Nikamwambia Mungu, mimi hapa ninakaa na watu wengine hapa ni waganga, wananikimbia, wanatoka hii, maana kuna vyumba vya kulala abiria. Wanatoka wanaenda kulala kule. Sasa hawa wanaichukia Injili. Sasa mimi unanichanganya na hao mataifa wasiojua kweli. Unitoe mahali hapo nitafutie chumba. Nikahubiri, Mungu akafungua milango, nikapata hela ya chumba. Sasa hicho chumba naingia sina chochote. Nikaendelea kumwambia wewe ndo baba uliyeniokoa. Babangu mzazi hakushindwa kunilea, alishindwa kunilea. Ndugu zangu walishindwa, lakini wewe uliyenilea ni wewe ambaye nitakufuata. Ninakujua wewe ndio unayenipenda na mimi leo nimekukimbilia. Kagusa watu, kahubiri injili, wakawa wanatoa hivyo hivyo. Nikapata kitanda, nikapata na godoro, nikasema asante Yesu. Sasa hii kodi akanipa kodi ya miezi 6, nikasema mpaka kuisha hii babu utakuwa umefanya. Nikawa ninachomoka asubuhi mule kwenye chumba sina cha kusema ndoo. Kwa hiyo kichupa kama hicho hapo cha maji na kikata hicho hicho, yani kazi yangu ni kunao na kupiga mswaki na kunao sipo. Wenda chooni mle nikikuta maji ndo nayaoga, nalichukua lile ndoo naenda najaza naweka, sipo tena. Lakini Mungu akaenda kunitengeneza taratibu taratibu, nikakuwa viwango, nikaanza kuhubiri. Kwa hiyo umo kwenye mabasi umo siogopi. Kanipa ujasiri wa kusimama kuhubiri neno la Mungu. Akanipa na masomo, ananifundisha mpaka masomo mengine. Nakutana na watumishi wa Mungu wananiuliza, wewe nani aliyekufundisha? Na mimi namwambia aliyenifundisha ni Yesu. Ni Yesu. Mwingine juzi hapa akaniambia, sasa ninataka nifanye mkutano nikualike. Uje. Nikamwambia mimi naongea na Roho Mtakatifu. Siingii ovyo ovyo. Siingii ovyo ovyo. Sio kila king'aacho ni dhahabu. Sije ukaona kwamba kuvaa vizuri una koti kwamba ni mtumishi, lakini ndani ni wale wale kasoro tarehe. Hapana, nikamwambia mimi nitasema na Roho Mtakatifu mpaka aniruhusu. Lakini injili ikawa ni ngumu sana. Vita viliinuka kwenye vyombo vyenye moto. Madereva wakawa hawataki kabisa injili, hawataki kabisa. Wengine ikifika saa 7 kama ni Waislamu unamkuta uvunguni humu mwa gari eti yuko na swali, yuko na swali, mara anatoka humo, mara sija ameshikilia dude jeusi jekundu anafanya hivi. Yani uchawi upo wanaofanya live. Wengine wakaniambia mama mtumishi, wengine ananiita mama mtumishi, mama mchungaji, yote naitikia. Anasema yani hapo usingelikuwa, alafu wewe unaonekana umesimama. Sisi hapa sisi tunakatisha tiketi kwa kutumia kidole cha mtoto mchanga. Sasa nikasema kama kidole, mimi sikiogopi kidole cha mtoto mchanga. Siogopi kidole, ila hicho kidole ndo nataka nihubiri ili tuache hivyo vidole tuende kwa Yesu.
Kwa hiyo ile vita yote kuzuia, uligundua kwamba kuna ushirikina mwingi sana pale.
Kuna uchawi, kuna uchawi. Ilifika mahali yani nilitumiwa nani? Nilitumiwa kitu kikaja kikapiga hapa kifuani. Yani mshale ukapiga hapa kifuani, nikahisi hapa nikiinama kifua kinashindikana, kifanya hivi inashindikana. Nikakamata. Nikatengeneza imani na matendo peke yangu. Nikasema nakamata. Yani natengeneza kama adui, namkamata, nambwaga chini, namkanyaga, namkanyaga, namchoma moto. Ninafunga, yani nachukua kamba nafunga, ninambeba juu juu, namtupa motoni, nachukua mafuta yale nateketeza. Nikaona kinaondoka. Kwa hiyo hata mchungaji hajawahi kunitilia mkono kusema eti kaniombea. Kila mshahara unaokuja na Mungu ananitegulia yeye. Maana siwezi kuomba peke yangu, namwambia Roho Mtakatifu nitolee. Lakini vita tena vikaja kwenye sadaka. Mwingine anatoa sadaka, anatoa chura, mwingine anatoa nywele. Hiyo yote ni majaribu kukupima imani. Mwingine anatoa pesa, mtu limeshika mkuki, yale mapesa anatumia waganga wa kienyeji. Na kuna mkoa, kuna kawilaya fulani kanaitwa Mpwapwa, kule kunatoka washirikina wakubwa. Wako washirikina wengi. Na mimi yale magari sasa ndo nawahubiria wale wa Mpwapwa. Wachawi hatari, uzinzi, uasherati. Ukihubiri dhambi, kwa hiyo mtu unakuta amekasirika ukifika kwenye kutoa sadaka.
Anachukua chochote, mara anatoa pesa ya kiganga, mtu ameshika mkuki huku, mara huku anatunda, sijui ni tunda, yani pesa ya kishetani kabisa hiyo. Lakini mimi nikifika, nikishuka, ninaomba wakiwa kwenye chombo chenye moto, na nikishuka ninaharibu nguvu za giza kwenye sadaka humo, ninafunga, ndo nikija kufunua baadhi zitakuwa ni pesa, baadhi ni nywele, tena zimechanganywa na umvi, nyingine chura. Lakini tunapambana. Sina kazi ambayo naweza nikasema kwamba nina kazi, lakini Mungu kanipa kazi. Ni kazi hii ya kuendea kondoo. Yaani kanipa kazi kuliko watu wote. Kanipa jukumu. Jukumu ambalo sikustahili kwamba ningeliweza kufika mahali hapa. Kweli wanasema Mungu anatafuta hata ndani ya familia, yule mtu anayedharauliwa ndiye ataurithi ufalme wa Mungu. Yaani isingekuwa rahisi kwamba nikaacha vyote nilivyo navyo, nikamfuata Yesu, nikaiacha kazi, nikaacha masuruali, nikaacha vimini, nikaacha mambo yote, takataka yoyote, ni maamuzi niliwaachia. Maana sija akasema kwamba kaondoka navyo nikatenda dhambi, maana nikimpa hicho kimini mtu mwingine natenda dhambi. Nilimwachia yeye akae na mali yake, niliondoka na magauni mawili. Lakini namshukuru Mungu mpaka hapa nilipo. Hivi watu wanavyonitazama, ninahubiri Injili, nafika mahali najishangaa kwamba Baba nachoka. Sina spika, sina chochote. Lakini natumia koo tu, ili koo inafika mahali nakauka. Nikamwambia Mungu, kina Isaka, kina Yakobo uliwapa na wenyewe sehemu ya kuishi, lakini mimi Baba nitaendelea kukutumikia. Sina hata kiwanja, sina hata nyumba, mtoto wangu yuko kule. Mtoto wangu yuko kule. Sijui ile ule uwezo nipe basi uwezo, mfungulie milango angalau niende nikatafute damu yangu iliko. Nikaone yuko mazingira gani, hata nikikuta anasoma ila nijue kwamba mwanangu yuko sehemu fulani. Lakini hivyo yote sina, ila sasa namwambia asante, taendelea kukutumikia. Taendelea kukutumikia kabisa. Lakini mpaka hapa nilipo kwa kweli ni neema ya Mungu. Namshangaa Mungu. Na nampenda Mungu. Hivyo yani namshukuru sana Mungu. Haikuwa rahisi. Injili watu wanaipinga sana. Yaani ukitaka ukosane na watu, peleka sigara zako utauza, watakwambia ingia tu. Sasa mimi nafuata kwenye vyombo vyenye moto, makondakta wenyewe ni bangi, ni matusi. Mwingine alisimama kabisa ana akili zake na ufahamu, akaniambia hivi, ngoja nikwambie, mnahubiri mnahubiri kila siku, mnahubiri mnahubiri habari za Yesu Yesu Yesu. Yesu huyo mpaka lini mnamhubiria? Kila siku nahubiri, eh? Wewe uchoki? Nikamwambia baba, pumzi ulionayo unailipia shilingi ngapi? Alishuka kwenye gari ya kunijibu. Hii pumzi tu unayoivuta hiyo unailipia shilingi ngapi? Akanyamaza. Akanyamaza, akasema sawa kabisa mtumishi. Akanyamaza, akashuka, akateremka, akasubiri mpaka gari linawashwa, nimeshamaliza, akaingia. Wanaenda wananunua pombe, wanadamu wanashindwa kusudi la Mungu kujua. Pombe leo hapa Dodoma kuna pombe fulani ikimwagwa chini, na hiyo imeharibu vijana wengi, kina mama wengi. Ikimwagwa chini hivi inatoa moshi moto, inachanganywa na viwembe, sijui na tangawizi, mara hizi vocha hizi wanakuangua, yani mara kinyesi cha mwanadamu wanauziwa, vinaitwa kideko, sijui kideko wanayajua wao. Kwa hiyo unakuta kijana akinywa hata umri wa miaka 14 unakuta amekunywa amevimba kama mpira. Huu mdomo unaweza ukasema kwamba alilala wazi, panya kaja kala. Kumbe ni ile pombe. Sasa injili inahubiriwa tuache pombe, hawasikii. Mwingine akuja, sasa ukihubiri hivyo mimi navuta sigara, huu moshi na ule wa jikoni si ni sawa? Nikasema mimi maswali ya kipepo waga siyajibu, wana nyamaza. Kwa sababu moshi huu kama ungelikuwa ni moshi kama wa kupikia, Mungu asingeliyapiga vita. Lakini vyote amezuia. Lakini sasa injili watu wanaoipokea ni wachache. Wengi wamehamia kwenye mafuta na maji. Anataka akiingia humo mwambie pokea baraka, pokea mke, pokea gari, kijana wewe ukafanikiwe, pokea milioni 2, hazitamsaidia. Mimi uwezo ukaniambia hivi pokea gari, pokea ni havinisaidii. Nina gari lakini bado na hasira, natukana, nalewa. Na mtu mwingine amesoma kabisa, licha ya ufahamu kabisa kusoma, lakini aenda kuangushwa kwenye mikojo ya kifaru na anabeba. Mwingine anakuuliza ina maana Biblia hakuna Biblia wanazouza 5,000.
Alafu anatoka hapo ananunua mafuta. Yaani mafuta anaenda kununua 60 70. Ili ya Biblia nakuuliza kwa kejei. Maana humu ndo kuna uzima, humu kuna baraka, humu kuna ushindi, humu kuna mali, kila kitu.
Au anakuambia kwa nini usitoe bure Biblia? Hawaulizi hivyo.
Sasa yeye akasema hivi, utupe, na hilo swali alisema utupe bure au kwa nini unauza Biblia? Kwa nini unauza? Sasa mimi nikasema anayeuza ni mwingine, ila mimi nilinunua. Na humu ili upone magonjwa yako, shida zako, humu kila kitu lishike neno, neno likae ndani, sio miujiza. Miujiza mingine ni ya shetani, ni ya feki. Miujiza ya Mungu inaenda taratibu kukutengeneza aweze kufika tu pokea. Muda mwingine anashindwa kutubariki. Kama mimi alikuwa anashindwa kuniponya kwa sababu shingo yangu ilikuwa ngumu. Ninawaamini wanadamu sana. Yeremia sura ile ya 17 mstari ule wa 5. Anasema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, moyoni mwake amemwacha Bwana. Lakini sasa hapo tukibarikiwa muda mwingine nilikuwa nikiishi najua bosi huyu atanisaidia, na ningepata shida atanisaidia. Kumbe hamna. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Mpaka hapa nilipo namshukuru Mungu sana sana. Sina kitu cha kujivunia ila namwambia Mungu anitumie kwa wakati huu nihubiri Injili, lakini katika kuhubiri Injili anipe makao rasmi. Maana mimi siwezi kuhubiri Injili alafu kodi ya nyumba ikaisha nikashikwa shati, nitamchukiza Mungu. Mungu hapendi hivyo. Hivyo namlilia Mungu sana, lakini licha ya kumlilia Mungu amenipa kaeneo, amenipa eneo ambalo liko Ombolo. Kule kuna maeneo yanauzwa ya bei nafuu. Nikamwambia sasa kwa hiki siwezi kukimbilia chochote. Mungu nipe sehemu ya kuishi. Hata watumishi wako hao unawaona wana mahali pa kuishi. Mimi naweza nikakutumikia Baba, lakini sasa inafika mahali jaribu kidogo tu linakuja na linaniangusha. Na mimi sitaki kuanguka, nataka nisimame kama nguzo. Yaani nisimamishe kama jiwe. Lakini sasa hapo sasa Mungu alianza kusema na mimi. Lakini siku moja nikiwa kwenye maombi masaa 24 siku 7 niliweza niliondoka. Nilikuwa ninaomba Mungu, ninaomba unionyeshe, ninasikia watu wanashuhudia kwamba eti kuna moto, kuna moto, kuna moto. Na mimi kama mtumishi wako ninaomba unisaidie nifike mbinguni kule nikuone, niende na huku kuzimu nione jehanamu ikoje. Sasa hiyo siku mwili huu hauwezi kwenda mbinguni unatembea kama hivi tunavyotembea, twaenda katika roho. Niliona hapa kuna radi ilipasua hapa katikati ya anga hapa, alafu kuna rango kubwa. Nilipita mahali pale, alikuwa amenishika mkono. Yaani nishangaa ninashikwa mkono na mtu nisiyomjua. Nilipelekwa, tulikuwa tunatembea kama tunateleza. Tulikuwa kwenye wingu, nilikuwa nateleza. Tukaenda. Kwa kweli kama tunavyosikia watu wanashuhudia, lakini mimi niliona kwa nafasi yangu. Mbinguni sio pa kawaida jamani. Kuzuri. Yaani laiti watu wa Mungu tungelijua uzuri ulioko kule. Kule kwa Baba kuna makao mazuri. Yaani utamani hata kukurudisha. Yaani unaona kwa nini tena amenirudisha hapa nihangaike? Maana nitamkosea. Mwisho niangukie jehanamu. Kwa nini asingeniacha tu hapa wakajua kama kafa? Nikaendelea kuishi kule, lakini haiwezekani. Anaenda kukuonesha ili uwashuhudie na wengine, ili na wewe ujifunze. Kwa hiyo nilivyokwenda hivyo, nikaenda ni Ibrahim. Ibrahim humu kwenye Biblia twamuona kwamba alizeeka, lakini kule bado nilikuwa naoneshwa na mtu ambaye alikuwa ananionyesha. Maana baada ya kufika pale nilipokelewa na mtu mwingine alikuwa na mabawa yeye. Yaani kule nilifurahi mazingira jinsi yalivyo. Tulikuwa tukitembea, ananiambia Ibrahim namjua, nikasema namsoma kwenye Biblia, akasema huyu hapa, mkewe huyu hapa. Yaani ninaona fahari. Nilizunguka muda mchache sana. Alafu nilichokuja kugusa nyumba ni ukuta ambao niliushangaa sana, ni dhahabu na maji ya uzima. Tofauti, yani yanang'ara kama glasi, maji ya uzima, yani kama glasi, yani unavyoiona, yani ukiyashika, yani kama vile hapa duniani mbona sijawahi kuyaona, sijawahi kabisa. Kwa hiyo ule ukuta nilikuwa na upapasa, Yani nisipate yani kuchunguza jinsi ulivyo. Yani kuzuri, kuzuri sana. Yani kule niliona kuna maua fulani yalikuwa yani kuna maua yani yanakuja yani yanatengeneza mduara hivi. Yani yote yamekaa size moja. Halafu nyasi za kule ni tofauti kabisa na nyasi za huku. Yani kuzuri, yani mazingira mazuri kweli. Baadaye nilichukua muda mchache tu akaniambia sasa ninataka twende huku ambako nakusema wewe unakutaka wewe. Maana lengo langu mimi nilikuwa nataka kuzimu, nione kuzimu. Nilikuwa sitaki kule mbinguni anionyeshe, ila nataka nione huku moto. Basi tulipoenda tuliteremka. Ila tulikuwa kwenye wingu jeupe na yeye alikuwa amesimama, alafu mimi amenishika mkono. Tulienda, niliona mtaro mkubwa, yani mtaro mkubwa ambao ulikuwa unamwaga damu zinamiminika kwenye shimo. Nikajiuliza, nikamuuliza, na huu mtaro unafanya nini hapa? Asema watu wale wanaotenda dhambi damu zao zinamwagika mahali hapa. Tukaenda, tulipita kwenye moto mdogo, ulikuwa ni mdogo. Alafu tukaenda ule moto ambao Jehanamu, watu wanasema kwamba huku kwenye Biblia nasema ukubwa wake kama bahari. Mimi niliona hata bahari ndogo na watu waliomo, niliona yani bahari ni ndogo. Niliziba masikio hivi makelele, akaniambia fungua, fungua, toa, toa mikono yako upate kusikiliza watu hao wanafanya nini hapa. Wanalia, wanalia, wengine walikuwa wanazama hivi, wanaingia mle motoni hivi wakiwa uchi, wengine nao walikuwa wanaenda hivi. Hizo zote ni nafsi zilikuwa zikishuka. Wengine wanakwenda na hayo marasta yao. Nikaona pepo limoja lilikuwa lizuri, mwanamke yalikuwa matatu, yalikuwa yakitembea kwa madaa yakiwa uchi. Baadaye yalivyozama kwenye tanki lile la damu hivi, yakaja kuibuka, yalitoka na vimini alafu na rasta mpaka zinafika hapa kwenye miguu. Wanawake wengi wanapenda. Alafu hapa katikati zimepakwa rangi nyekundu, nyingine nyeupe, rasta mpaka hapa chini. Yakasema hivi, ni wakati sasa hivi wa kwenda duniani. Yalikuwa na michuchumio ya viatu ambao wafanyakazi wanatumia sana hivyo viatu na watu wengine wanapenda. Yani yalikuwa yakitembea kwa madaa, huwezi ukajua kama ni pepo, huwezi ukajua kama ni pepo. Kisha yakasema twende tukawaingilie watu, ni wakati wa kufanya maangamivu. Akaniambia waone sasa watu jinsi wanavyopotea. Ila kweli tunapotea. Kisha nikaoneswa haya madhabahu, kwenye madhabahu watu ambao wanapamba kwenye madhabahu kuna majoa mengine yatoka kule. Niliyaona yote yako majoa fulani hivi yanang'aa, yanakuwa yanadimua, sijui yanawaka, sijui moto, sijui nini. Yale wanayatumia sana watu pasipo kujua. Yote niliyaona kule. Yani kwa dakika chache, lakini niliona vitu ambavyo vinatisha. Ila sikutaka tena, niliona kama jinsi yani tulikuwa tukifika hivi, najiuliza mbona si hatuungui, lakini moto unatisha mwekundu, unaona kama kuna jitu linatwanga mle motoni, unaruka pwa pwa, watu wanalia mle. Yani sio mpaka una watoto wadogo mahali mle niliwaona wengine, niliona kina baba, kina mama, kina bibi wanalia, lakini yeye alikuwa amenishika mkono ananiambia hautaungua, nimekuleta mahali hapa ulikiomba wewe na ukazimia roho yako kafunga muda mrefu, sasa nimekuleta mahali hapa. Aisee, mapepo yamekamata watu wengi, si kope hizi za bandia hizi, si kucha hizi. Niliona lijitu limoja, lipepo sijui ni lipepo, lilikuwa na vidole virefu, lilikuwa likichukua panga linakatakata zile kucha zake, kisha linaweka kama kwenye beseni, lakini ni chungu. Linasema hivi, na atakayevaa vile vitu awe mgumu sana. Na hii ndio kazi yangu mimi. Na nikasema nitakapomwingilia mwanadamu kwenye kucha siwezi kutoka hivi hivi, na mwingine nikimwingilia kwenye macho hawezi kutoka hivi hivi. Zile kucha zile kope za bandia linatengeneza na kucha. Niliona vitu vingi, nikamwambia uniondoe mahali hapa, unitoe. Mimi nilikuwa sijawahi kuona mapepo. Mapepo yapo. Ndio maana Mungu anatumia hekima kutuficha, lakini akitufungua ya macho, we unaweza ukawa chizi. Unaweza usikae katika dunia hii ukawa chizi, yani ukatoka hapo unatembea hata Mwanza mpaka Dar es Salaam unatembea kwa miguu.
Anatumiaga Mungu hekima kutuficha. Lakini sasa leo watu wanakwenda ukiwahubiria kuhusu mavazi, Kuna siku mimi nahubiri kwenye vyombo vyenye moto, hivyo siogopi. Ninakuta wale wengine wanakuambia, wanalipokea neno, wanasema asante kwa sababu umeinusuru roho yangu. Asante, nilikuwa sijui. Nikamwambia sasa haya makanisa mengine mchungaji wanaogopa kusema anajua si kanisa, akisema sadaka watu hawatatoa. Ni bora useme mchungaji, bora ubaki na washirika watano, lakini uwe na imani kwamba wanaenda wapi? Mbinguni. Lakini kukaa na maelfu lakini wote wanaelekea jehanamu. Leo mpaka na watoto au unakuta kavalishwa wigi, kapigwa lipstick hizi, katandikwa hapo na wanja. Alafu mtu anakuambia tunaenda na mambo ya kisasa, wazungu hao. Mimi siwezi kufunga remba. Hayo ni makanisa ya kijingajinga. Sasa haya ya kijinga unayoyaita, hiyo siku nataka kujionea we mwenyewe kwamba kweli hizi rasta. Na mimi kila siku namwambia kwenye vyombo vyenye moto kwamba sitaki nihukumiwe kwamba hapa mtumishi ulituacha, tulikuona kwenye chombo chenye moto, kwa nini hujatuambia? Tamwambia mawigi, tamwambia suruali. Lakini maandiko pia yanasema Kumbukumbu la Torati 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Haya, Biblia nayo inasema uongo. Awezekana mimi wakasema kwamba nasema uongo, lakini Biblia haisemi uongo na hakuna neno ambalo linasema uongo na halitabadilishwa daima na milele, kizazi na kizazi kitabaki kuwa hivyo hivyo hilo neno la Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia, naona niishie hapa.
Nikushukuru sana, nikushukuru sana kwa ushuhuda wako. Hakika umekuwa ni ushuhuda ambao ni wa baraka sana. Barikiwe sana sana.
Amen.
Promover TV, ulifahamu vipi kuhusiana na Promover TV na mpaka ukapata shauku ya kusema unataka ushuhudie mambo yote haya?
Promover TV nilijifunza, niliona kwenye hii nani hii Astoni. Kulikuwa na nani ulikuwa unaisoma ya mapepo. Mapepo yalitumwa duniani ya watengenezee watu ice cream sijui na nini na kadhalika na keki. Hicho kitabu ulikuwa unakisoma mahali pale. Akasema ninawatumeni, nendeni mkawakamate madereva na makondakta na manini. Hapo hapo sasa nikataka kuangalia, nikawa naingia kwenye faili. Sasa nikawa najifunza mbona kuna shuhuda nzuri sana huku. Zinatia moyo, zinafariji. Mbona hakuna vitu ka wengine wamepewa nani vyombo, wamepewa kitu, lakini kwa nini hawawapi nafasi watu kushuhudia? Hata ukikuta anashuhudia ni tofauti kabisa na jinsi unavyosoma. Hata tukiwa tunasikiliza sisi pale kanisani, unajua tunakufuatilia sana Kanani.
Oh.
Kanani inafuatilia sana ushuhuda sana.
Amina.
Watu wengi anakuambia, hey, umeingia Promover? Mimi bado sijaingia. Hebu ingia. Nenda ukamuona yule jamaa aliyeungua. Nani? Yule mtumishi nani yule alikuwa mchawi yule juzi kati hapa nani.
Katekela.
Kwa hiyo tunakuwa tunaambizana, wanaambizana kama amefungua huyo anakuambia mimi na muda sijaingia. Akasema hebu fungua kule. Kwa hiyo Promover hii Kanani Bible Church ni watu ambao wanaifuatilia sana. Sana sana. Kwa hiyo unakuta mtu anaweka mahubiri ya Robert, anaweka Promover. Nikizidisha sana ni kwaya. Ndio hiyo simu yangu ina matumizi hayo na isizidi hapo. Vichekesho marufuku. Mambo ya ajabu ajabu hakuna. Yaani hiyo ni kama ni Mungu alinipa kwa sababu ya mambo ya Mungu basi. Lakini hii Promover TV naweza nikasema kwa kweli Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu kwa kazi ambayo mnaifanya, sio kitu cha kawaida. Yaani kila mtu huwa anasema huyu mtumishi waga anasafiri sana. Huyu ametumwa kweli. Maana kuna wengine anaweza akapewa kazi hii anachoka. Dakika mbili dunia inamvaa, sio yeye tena, hajitambui. Kisha yani anabadilika. Hata unakuta mwingine sawa na hoji ule ushuhuda, haongei kimungu, yani unakuta mambo ya kisera, sijui freshi, barida, sijui vya nini vya kishetani shetani tu. Sasa unakuta na wewe umepeleka ushuhuda wako sasa, ili watu wa Mungu wafikie. Sasa mtu anayeongea, anayekuhoji, yani ni ajabu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinatuvutia kuingia. Matendo yanaanzia kwako wewe mwenyewe, alafu na jinsi unavyotangaza vitu hivi, yani uhalisia kabisa. Kwa hiyo ndicho hicho watu nafuatilia sana.
Amina, mbarikiwe sana.
Amina.
Kuhusu familia yako kwa sasa, maelewano, umetupatia historia tangu totoni mambo ilivyokuwa mpaka sasa. Natamani hata kufahamu kidogo, una mawasiliano nao?
Familia yangu, kaka zangu, dada zangu, baba yangu nawasalimia, lakini sasa kitu ambacho kinakuja kuniuma hata sitamani kwenda mikono mitupu nyumbani. Yani walifanya msaada sana sana dada zangu, mpaka inafika mahali wengine wanataka kuuliwa kwa ajili ya kwenda kutafuta kazi. Lakini leo wameshakuwa wakubwa, huwezi kwenda mikono mitupu. Kwa hiyo wapo nawasalimia. Nawasalimia, lakini baba kama baba namsalimia, lakini unajua mtu kama hajakulea, ndo maana na mimi namwambia Mungu, hebu nipe kwanza, nipe nyumba, kisha nipa kanyumba hata sopo tu ya vyumba viwili, nitafute familia yangu, mwanangu akae na mimi anijue. Unajua mtoto kama hajalelewa na wazazi, hata ile kiu ya kuthamini kwamba baba yupo, mama yupo, inakuwa haiko kabisa. Yani mimi toka, yani babangu rohoni mwangu yani waga yupo sana. Kwa hiyo lakini hata kwa sababu nimeokoka, akiwa na shida nampigia simu, shikamoo baba, marhaba, mjambo mjambo, nakwambia ninaumwa, haya unacho, namtumia, kwa sababu ni mzazi. Hakuwa anajua na hakuwa alikuwa amefungwa. Lakini sasa licha ya kufungwa, sasa hivi sasa alipopata magonjwa akapata kisukari, ndo akaanza kujua kwamba pombe zina hasara. Ndo akaacha, lakini zimeshamjeruhi, ana kansa na kisukari. Kwa hiyo sasa mara moyo unapanuka, nikamwambia baba, kinachokupanusha ni nini? Ni hizo pombe. Lakini wewe namwambia okoka. Usipookoka unaenda wapi? Motoni. Hilo huwa namwambia. Yaani usipookoka unakwenda motoni. Tubu dhambi kumaanisha kuacha. Saa hizi umeshazeeka, kazi yako iwe ni kanisa tu. Tafuta kanisa la kiroho basi. Anasema ninaenda, lakini familia yangu wapo, wameolewa, wameoa, wapo.
Sawa, na umeeleza kwamba shauku yako sasa hivi ni kupata sehemu, nyumba ukae na vitu kama hivyo. Shughuli ambayo unaifanya ni sasa hivi ni masuala ya injili tu muda wote.
Injili tu.
Hakuna shughuli nyingine ambayo unaifanya.
Hakuna yani siwazi ukinikuta tu nyumbani nimefunga huu mlango hivi, nafunga mlango, naweza nikashinda naongea na Mungu mpaka asubuhi. Ni Mungu tu. Kwa hiyo nikitoka Mungu yeye anafanya njia. Kwa hiyo anayebarikiwa, maana sadaka ilazimisha anayebarikiwa, sio wote wako mwilini, wengine wako rohoni, wana imani zao, wakisikia mahubiri wanapenda. Penda, maana hayo magari yalikuwa yanapata ajali sana, lakini toka nimeanza injili hapo ndio maana Mungu akaniweka kwenye vyombo vyenye moto. Wanakuambia tunakushukuru, wale madereva walikuwa na shingo ngumu, saa hizi hamna. Anaweza akashuka tu asema, mama mtumishi, naona leo umekaa nani sijui ngoja. Akaja na maji, akaja na akanunua hata matunda, akanunua chochote. Mwingine akasema hapa kasaidie familia, nimetoa sadaka. Lakini kama huna wito, injili ni wito, kama hujaitwa huwezi, utakatishwa tamaa. Kwa hiyo sasa na mimi namlilia Mungu kwamba kwa sababu umenipa eneo, angalau anipe nikae na familia yangu. Mimi saa hizi na watoto wawili. Na wote hawa watoto, huyu hapa sikutaka kumzungumzia huyu wa pili kwa sababu sikukutana na changamoto yoyote. Na huyo nilikuwa nimezaminia nikijua kwamba ni mwenzangu. Lakini huyu nilibakwa, ndo maana na changamoto yake ndo hiyo. Huyu wa kwanza ndo maana ikawa na shida sana.
Sawa sawa. Vifaa hivyo, vyombo vya kuhubiria, speaker unazo sasa hivi?
Na sina spika, ni mdomo tu. Maana kwa nako kadogo kanunua 50,000 lakini kakakaa siku ngapi hivi kadi unavyoona nini akazidi sauti inakuwa kubwa. Kwa hiyo kale ka spika kakapasuka ndani.
Wow. Ubarikiwe sana kwa kweli.
Amen.
Mungu akubariki na akuinue katika kila jambo ambalo unalifanya.
Amen, amen.
Mpaka nakosa cha kusema, lakini ni kwa sababu ya kile ambacho nimekisikia kutoka kwa ushuhuda hapa, na bila shaka hata wewe msikilizaji pamoja na mtazamaji wa Promover TV umesikia na Umeelewa jinsi ambavyo Mungu ameweka mzigo mkubwa kwa huyu mtumishi wa Mungu. Kazi inabaki kwako, lakini zaidi natamani wakati tunamaliza hapa, hebu zungumza na mtu mmoja amefuatilia ushuhuda wako, ameweza kusikia na anatamani kubadilika sasa, kuacha njia hizo zote, na anatamani kweli kuwa mtumishi wa Mungu, hata afikie viwango ambavyo umefikia wewe vya kuzungumza na Mungu. Unampa ujumbe gani? Kitu gani azingatie, afanye nini ili aweze kuwa na njia ambazo ni sahihi? Hebu zungumza na huyu mtu.
Mimi namshauri kwamba hivi, ili uweze kusema na Mungu ni kujichunguza, yani kuacha vyote ulivyo navyo. Uweze ukasema unamtumikia Mungu wakati bado dhambi unayo, bado unavaa suruali, bado mirege, kama ni kijana mirege, viduku, acha, ni vya shetani, acha kabisa. Yani yavue magamba ya Sauli, yaweke pembeni. Maana yeye yuko aliyoyadondosha magamba ya Sauli ni Yesu Kristo. Kwa hiyo uko uwezo wa kuongea na Mungu pasipo kuwekewa mkono na watumishi wa Mungu. Hata mimi naweza nikakwambia Askofu Robert yeye mwenyewe alisema wewe utakuja kuwa mtumishi, kwa maana aliona ujasiri ulio ndani yangu. Sasa mimi wewe hapo unanisikia, ili Yesu aweze kuzungumza na wewe, kwanza mwambie kama umeitwa, huwezi ukaogopa. Huwezi kuogopa kwamba eti hapa kuna mimi nahubiria humo kwenye vyombo vyenye moto, kuna wafanyakazi wa serikalini wamevaa makoti yao. Siogopi cha makoti wala vitambi wala nguo zao wala mawigi yao. Nitawahubiria habari za Yesu Kristo na wao wanalipokea neno. Baadaye ninafanya huduma ya maombi na maombezi. Lakini hiyo yote ni kwa sababu ya wito. Kwa hiyo wewe mahali ulipo, unachokipitia, changamoto unayoiona kwamba ni kubwa, huwezi kufanya injili kwa sababu una spika. Mimi nafanya injili, sina spika yoyote. Kama kushinda njaa nashinda, Mungu ameamua kunilisha na nilisha, lakini bado sijamwacha Yesu. Kwa hiyo ninaomba mahali ulipo shike Yesu, vue vyote, yani michanganyo yoyote uiache, na misemo semo marafiki wasiofaa. Unaona kabisa wewe umeokoka, lakini unajikuta uko kwenye vikao mara vijiweni, eti umeokoka. Leo kuna watumishi wa Mungu wengine wanavua makoti, zile sadaka wanaenda kucheza kamari. Anacheza kamari, unamkuta anakutana na washirika huko wa mataifa, wanasalimiana, mambo poa, gonga tano, anagonga. Sasa huo unakuwa sio utumishi. Mazoea mbele za Mungu ni hapana, tuyaache. Moto tutakuwa kuni jehanamu. Moto, matanuru yako kule yameandaliwa. Kila siku watu wanaenda kule, lakini tujichunguze, tunaelekea wapi? Kwa hiyo kikubwa ni kujitiisha, kujinyenyekesha. Mungu anapendezwa na watu wanyenyekevu. Sema na Mungu, jishushe na Mungu atasema na wewe. Mpaka hapa mimi nilipofikia, sio akili zangu. Umeona kule ni msoto, kulala nje, kula vyakula vichafu, lakini Baba mpaka leo ananitetea. Ila nachomuomba Mungu huyu anifungulie milango niweze kuishi na familia yangu. Yaani mimi kama jinsi sikuishi na baba, naona na familia yangu ndo hivyo. Watoto wangu niliowazaa kwa shida, kwa tabu. Nikapambana, lakini watu wakasema tupa, sikutupa mtu mpaka leo. Lakini leo Mungu anisaidie kila siku, ombi langu ndo hilo, namwambia Mungu. Maana hawezi kunipa vyombo, nikaanza vyombo navyo kuvisafirisha ni gharama. Uwe na usafiri wako, la sivyo kubeba spika moja utaambiwa 5,000 6,000. Kwenda na kurudi ni shingapi? Ni hela ndefu. Lakini kwa sababu amenipa kibali kwenye vyombo vyenye moto, basi humo humo afungue milango. Kwa hiyo mimi ndio ujumbe wangu.
Amina. Tukimalizia hapa, tunakupataje kwa mtu amefuatilia ushuhuda na anatamani kuzungumza na wewe, ushauri, kukushauri wewe, ama yeye umpatie ushauri, ama anahitaji kusupport, maana umesema hauna vyombo hapa na unatamani, na watu pia wanahitaji injili kama hivi iweze kufika hata huko mbali, usishie kwenye magari tu, tembea maeneo mbalimbali kwa ajili ya kupeleka ujumbe na ushuhuda wako. Tunakupata vipi katika mawasiliano?
Mawasiliano yangu, namba ambayo iko kichwani sana ni hii ya Tigo. Ya Voda yenyewe bado sijaikariri sana. Kwa hiyo hii ya Tigo, ya Voda inabidi tena niitafute.
Ehe, taja hiyo ya
Ya Tigo 07 16 77 86 93.
Rudie.
07 16 77 86 93.
Na ya Voda ndio ya 0768, si ndio? 906 552.
Amina.
Oh, sawa. Mimi nimeikalili ya kwake ya Voda. Ya Voda ni 0768 906 552. Anaitwa Naomi, si ndio? Tukumbushe majina yako tena.
Kwa majina yangu naitwa Naomi Boniface.
No.
Nimeokoka, lakini watu wengi huniita mwinjilisti na wengine mchungaji. Yote nayaitikia, mimi huwa sikatai.
Amina.
Wakiita mama mchungaji naitikia, nataka maombi haya, hivyo hivyo, siogopi.
Amina.
Amina.
Naamini wakati mwingine tutakutana tena, iwe Dodoma, Mwanza au popote, tutapata mrejesho baada ya watu kusikia ushuhuda wako, kuna matokeo gani?
Amina. Amina.
Natamani tuone matokeo makubwa zaidi katika viwango vikubwa vya kiu yako na shauku ya Injili viweze kufika katika viwango vikubwa.
Amina.
Amina. Basi na mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, na nikushukuru sana sana kwa muda wako. Asante kwa kufuatilia ushuhuda huu, na nikupatie ujumbe huu wakati tunamaliza kwamba usiwe mchoyo, usiwe mchoyo kabisa. Sambaza ushuhuda huu. Pengine kuna watu wengine wana shauku kubwa sana ya kusikia ujumbe huu kuliko hata wewe. Kwa hiyo ukipata ujumbe huu usiogope. Kama Naomi anaweza kwenda kwenye mabasi njiani akapaza sauti akisema watu waokoke, yeye ana ujasiri huo, lakini pengine wewe hauwezi, pengine mimi siwezi. Lakini kupitia njia hii tu ya mtandao, umesikia ushuhuda huu ukautoa ukasaidia kupeleka kwa watu wengine, utakuwa umefanya pia kazi hiyo ya uinjilisti. Kwa hiyo fanya hivyo, kusambaza kadri uwezavyo, na hakika utabarikiwa sana. Lakini pia kama unafuatilia kupitia YouTube channel yetu inaitwa Promover TV, PROMOVER, Promover TV ndio channel yetu kuu. Hakikisha una subscribe ili uendelee kupata shuhuda nyingine nyingi zaidi na masuala ya Injili. Lakini kama una ushauri, maoni, mapendekezo, ama unahitaji kuisupport Promover TV, ama unataka kuwasiliana nasi kwa jambo lolote lile, tumia namba zetu ambazo tumekuwa tukizitaja mara kwa mara, ambazo ni kujumlisha 255 784 074 462 au kujumlisha 255 766 294335. Hayo ndio mawasiliano. Ukitupata kwenye mawasiliano hayo utazungumza nasi kwa lolote na hakuna kitu kitakachoharibika. Una ushuhuda pia unakaribishwa kabisa kuweza kuwasiliana nasi, tutakufikia. Tumefika Dodoma hapa leo ni kwa neema ya Mungu na kwa maombi yako na kwa mchango wa watu mbalimbali wameweza kutusapoti kufika hapa. Kwa hiyo na wewe hata kama uko mbali usisite kuwasiliana nasi, tutakufikia na jina la Bwana litaendelea kubarikiwa milele na milele. Darasa hili la ushuhuda tunaishia hapo leo, tunalifunga darasa kwenye kipindi chetu hiki mpaka wakati mwingine, mpaka wakati wa kipindi kingine. Ni kuombe endelea kubarikiwa sana sana siku hadi siku unapozidi kufuatilia Promover TV, na Mungu azidi kukubariki sana sana. Mimi ambaye ni mwalimu katika darasa hili siku ya leo ni Jacktan Msafiri, lakini yule ambaye alikuwa nyuma ya kamera hapo, director ambaye amehakikisha picha, sauti, mwanga vyote vinakaa vizuri kabisa na unapata ujumbe huu kwa uzuri, anaitwa Eric Audax. Tukutane wakati mwingine kwenye darasa hili hili, tutakuwa na nani, atasema nini. Kikubwa, endelea kufuatilia Promover TV. Mpaka wakati mwingine, kwa leo tunasema bye bye, ciao.
Tumeanza, tumemaliza nawe. Tunasema asante Mungu wa mbinguni. Haikuwa rahisi sisi Baba kufika mahali hapa, lakini zaidi ya yote angalia watumishi wako mahali hapa Baba. Sio kwamba wamekuja kukaa mahali hapa tu daima, lakini wana safari. Uwaguse Baba, Shusha neema zako na baraka zako, kila roho za mapepo zilizo njiani kwenye vyombo vyenye moto yaliyotundikwa kwenye matairi, maroho yote machafu, naachilia moto wa Roho Mtakatifu. Ninavunja kila ngome zote za mapepo na majini, naachilia moto sio kwa kawaida. Bwana tuongoze, Bwana tupiganie. Asante hata sana wakati kama huu, wengine watakapoingia mtandaoni Baba, wapate kuangalia, wapate kuwajaza, wawe na imani kiasi cha punje wa haradali, kama ulivyosema Mathayo sura ya 13 mstari wa 31. Baba, asante kwa kuwa wewe ni Mungu, nasi tunajua ya kuwa wewe umetenda. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.